Sasa turejeshe mawazo yetu katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo amefufuka. Kristo amefufuka. Sijasikia. Kristo amefufuka. Tusikize ushuhuda neno la Mungu kutoka Injili ya Luka Mtakatifu sura 24 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 24 kwa mujibu wa kiongozi kalenda, mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 12. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya 24 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 12. Katika Utatu Mtakatifu ninasoma. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakileta manukato waliyoweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingia ingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata chini, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akariko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake. Wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mama Yakobo na wale wanawake wengi waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakusadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama, akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu. Akaenda zake akiyastaajabia yaliyotukia. Bwana Yesu asifiwe. Kristo amefufuka. Ni ushuhuda wa wazi kwamba Kristo hayupo tena kaburini, amefufuka katika wafu. Habari hizi ni habari ambazo Luka anazieleza kwa ufasaha sana, akieleza habari ya ufufuo wa Kristo. Ametoka katika wafu, hayupo kaburini, yuko hai. Alikufa na tazama yu hai. Habari ya kufufuka kwa watu katika jamii ya Waisraeli ilikuwa inafahamika kwa nyakati fulani fulani. Ni tukio la pekee sana ambalo lina jambo fulani la kushtua moyo mtu anapofufuka. Walikuwa na habari hizo za ufufuo tangu Agano la Kale. Kuna kipindi ambacho watu walifufuka. Tukisoma katika Wafalme wa Pili sura 13 mstari wa 20 na 21, kuna mtu aliyefufuka. Alikuwa amekufa, lakini baada ya kushuka kwenye kaburi na mifupa ile ya Elisha, alipogusa tu ile mifupa alifufuka. Kwa kugusa mifupa ya mtakatifu wa Mungu na mteule wa Mungu na mtumishi wa Mungu Elisha, alifufuka. Hii inadhihirisha kwamba mlio wa Kristo, maisha yenu yana thamani sana, hata mauti yenu ina thamani, na pia mifupa yenu ina thamani. Kuna uhai upo ndani yenu.
Kuna uhai upo ndani yetu tunamwamini Yesu Kristo katika maisha haya na maisha baada ya haya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wazi kwamba hakuna mtu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa nani? Kwa Bwana. Na kama tukifa, twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa, sisi ni mali ya Bwana. Makaburi yenu au makaburi ya wale waliokufa ni mali ya Mungu. Mungu uko pale, utisho wa Mungu uko pale. Ndio maana huyu mtu alipokufa wakagusisha mwili wake na mifupa ya Elisha, alifufuka. Kuna nguvu ipo pale. Mchawi hawezi akapita pale hovyo, wala mtu yoyote hawezi akagusa kaburi la mteule wa Mungu. Ni habari za ufufuo kipindi cha Agano la Kale zilikuwepo, lakini pia wakati wa Yesu mwenyewe akiwa mwanadamu kama wewe, lakini mwenye upekee, mwenye sura na hali ya uungu, alifanya kazi ya kufufua wafu. Kwa walisikia habari zake alipokuwa anafanya huduma hiyo, kama Yesu mwana wa Mungu mwenye uweza na mamlaka juu ya kifo, aliwafufua watu. Walisikia habari zake alipomfufua binti moja aliyekuwa amefariki. Mama analia, yule mjane analia, kijana wake amekwenda kwa uchungu, wanaenda kuzika, wamekutana naye kwenye lango la mji. Yesu aligusa jeneza. Alipogusa jeneza, maiti ilinyanyuka ikafufuka. Yeye alikuwa anaenda kuzikwa, akanyanyuka na akaongea. Kwa habari za kufufuka kwa wafu, Waisraeli walikuwa wanazifahamu. Lakini zaidi ya hapo, Yesu alifufua Lazaro aliyekuwa amekufa kwa siku kadhaa na ameoza, ananuka. Hata watu wanasema, Bwana usiende huko, huyo rafiki yako ameshakufa, ananuka, ukurasa umefungwa, hawezi kufufuka. Anapokwenda Yesu pale aliyefufua na uzima, hawakujua hiyo, waliona ni kama anafanya usanii fulani, ni maigizo fulani, wakamcheka, wakamdhihaki. Lakini atamka neno moja tu kwamba amka, toka. Lazaro alitoka nje, watu wakashangaa, anawaambia mtoeni sanda zake. Habari za kufufuka watu walikuwa nazo Waisraeli. Lakini hapa tunasoma habari za kufufuka yeye mwenyewe Yesu Kristo, aliyofufua wengi, akawaponya wengi, akafanya mengi. Ndiye tumesoma habari zake katika Injili ya Luka. Ufufuo wake ulikuwa ni wa pekee na wenye utisho wa aina yake. Luka ameeleza mambo machache, lakini kusoma Injili nyingine zinaeleza matukio yaliyotokea kipindi cha ufufuo. Ile asubuhi tetemeko kubwa lilishuka la nchi, malaika walikuwa pale, jiwe likatolewa, mambo mengi yakatokea. Hata Biblia inasema kwamba watakatifu wa Mungu waliokufa walifufuka wakaonekana katika jiji la Yerusalemu. Watakatifu wa Mungu. Siku ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa ya ajabu sana na pekee sana. Ulimwengu ulishangaa. Alifufua watu, lakini si kwa mfumo ambao yeye alifufuka. Alikuwa na namna ya pekee. Watakatifu waliokufa walionekana katika jiji la Yerusalemu siku Yesu amefufuka. Ilikuwa siku ya pekee sana. Akina Mariamu wameenda kaburini, wanakutana mazingira ambayo si ya kawaida. Jiwe limewekwa pembeni, jiwe ambalo ni zito la ajabu limewekwa pembeni, na hilo jiwe nikwambie, liliwekewa muhuri ili kuonesha kwamba ni sehemu pekee ambapo amelala mtu mwenye uwezo wa ajabu. Walijua kwamba anao uweza, wakasema anaweza kufufuka, kwa sababu nia ya wale watu walioadui msalaba ilikuwa ni kufisha kabisa habari za maneno yake aliyosema siku ya tatu itafufuka. Kusoma Mathayo inatuambia hivyo. Mathayo ile sura 27 mstari 62 na 62 na kuendelea, anasema waliposikia kwamba amewekwa kaburini, saa hiyo hiyo waliamuru kwamba kaburi lake lilindwe. Wale wakuu wa makuhani, Mafarisayo, wakishirikiana na dola ya Rumi, wakasema kaburi lake lilindwe muda wote, kwa sababu huyo mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Walijua, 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 walijua. Hapo unaweza kuona jinsi shetani alivyo na uwezo kujua atakayotokea mbele. Wakati fulani wana wa nuru tumefungwa, Wanafunzi wa Yesu hawakutambua hayo, walipitiwa kabisa kwamba alisema siku tutafufuka, walipitiwa. Lakini wale adui wa msalaba walijua kwamba siku ya tatu tunaweza kufufuka, lindeni kaburi, kwa maana kwamba kama angeonekana katika macho wangemuua, wasingemwacha. Askari walikuwa pale wamelipwa hela nyingi sana kulinda kaburi usiku na mchana, hakuna kulala, kuhakikisha kwamba Yesu hatoki humo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nguvu ya Mungu ikamtoa kaburini, nguvu inayopita mifumo ya ulinzi wa kibinadamu, nguvu inayopita network za ulinzi wa kibinadamu, rada za ulinzi wa kibinadamu, ilipita pale ikashuka, ikaliondoa jiwe, na Yesu akatoka katika wafu akaondoka. Wamebaki wanashangaa, Yesu hayupo pale, malaika wanaonekana pale. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sana kwa ajili yako ambao umefungua vitu ulivyostahili kuwa navyo. Ufufuo wa Yesu kwa haki ya Mungu amfufue, lakini shetani akakazuia. Wewe uliyezuiliwa vitu fulani ambavyo huvioni ulistahili kuvipata, Bwana avifufue na nguvu hiyo ishuke ndani yako kwa namna usiyojua, akupatie haja ya moyo wako, yaliyofichwa yaonekane katika safari yako ya maisha, kwa jina la Yesu. Haya yalifichwa, Yesu asionekane hadharani tena machoni pa watu, lakini Mungu akasema no, ninamuondoa katika wafu, wajue kwamba yeye ndiye aliyetumwa na yeye ndiye mwenye uwezo na mamlaka juu ya kifo na mauti, na kwamba kuna siku moja atarudi kuja kuhukumu. Akamtoa katika kaburi. Mungu yupo, anatuangalia na tusikia. Aweza kutenda kwako pia uliye na imani, aweza kutenda kwako pia uliyefungiwa vitu. Tunaishi na watu waliotufungia vitu, na hawa ni ndugu zetu, hawa ni rafiki zetu, hawa ni waumini wenzetu. Wakati fulani tunaoneana wivu, tukafungiana vitu. Cha ajabu sana katika msingi wa ushirikina. Bwana aturehemu katika hili jambo. Tumeumizana sana. Mtu alikuwa na biashara zake nzuri, anapita mtu katikati ya vitu vya ajabu, anafikia biashara zina fenti, hakuna kinachoendelea. Watoto walikuwa salama, mtu anaweza kupiga vitu vya ajabu, watoto na paralyze katika masomo, hawana mwelekeo mzuri, mambo yanakuwa magumu kwa mtu. Bwana Mungu kwa siku ya leo na majira haya aliyofanya muujiza wa ajabu wa kumfufua mwanao Yesu Kristo, naomba pia atende kwako uliye na shida hiyo. Bwana akuangalie kwa rehema, nuru zake zikuangazie, kichipue kitu kipya katika maisha yako, lichipuke chipukizi jema lenye kuzaa matunda mema katika mwendo wako wa maisha ya kiimani, katika uchumi wako, katika ndoa yako, kwa watoto wako, na hata mipango yako ikae sawa kwa nguvu hii iliyoshuka ikamwibua Yesu katika kaburi. Yesu yupo hai, si mfu tena, anamiliki maisha yetu. Yupo hai. Jiji la Yerusalemu lilitaharuki baada ya haya kutokea. Wakina mama wametoka, wanarudi na habari njema kupeleka kwa wanafunzi. Nimebarikiwa sana katika ibada ya leo, ni ibada ya ufufuo kweli kweli. Maana naona kina mama wako moto, wamevaa nguo zao nyeupe nzuri vizuri sana. Mungu awabariki sana kina mama, asanteni sana, asanteni sana. Lakini pia kina baba wamekuja hapa, wako na nguvu zote, wameimba umoja wa wanaume. Mungu awabariki sana popote pale mlipo nje ya ibada, Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kumwakilisha vyema na wanaume wa ibada. Yes, mnaonisikiliza, wanaume wa ibada, Mungu awabariki. Kwaya hii ina nguvu kubwa sana, mmeambatana na kina mama kuimba, jambo la baraka sana. Ufufuo wa Yesu, waliambatana hao watu, wakina mama walitangulia, wamewapasha habari wakina baba wanafunzi kwamba Bwana hayupo kaburini, amefufuka kama alivyosema. Wanakumbushwa pale kaburini. Malaika anaambia, aliwaambieni baada ya siku tatu utafufuka, ameondoka, hayupo hapa. Kwa nini mwamtafuta aliye hai kati ya wafu? Kwa nini hayupo? Nendeni na manukato yenu, hayumo kaburini. Rudini kaambieni wanafunzi. Wanarudi kwa furaha kubwa sana, Bwana hayupo. Hawakuingia mle kaburini, lakini akina Petro alipoambiwa na yule Yohana walitimua mbio. Na hawa ni wanafunzi ambao ni wapekee sana, hata wakati wa mateso ndio walimfuatia Yesu kutoka kwa kwanza pale Getsemani, walimfuatia Yesu kila kituo mpaka hatua ya mwisho pale msalabani.
Anapoangikwa, japo Petro alimkana Yesu katika njia, lakini hakuacha kufuatilia ule mwendo wake. Baada ya kulia sana, akaomba toba mbele za Mungu kwamba nimemkana Kristo, akaumia, akalia, akasamehewa, alishika njia kufuata mpaka Golgotha. Na kuomba Kristo, unapofika mahali ukaanguka, usianguke jumla, nyanyuka kwa upya. Nyanyuka, mliorudi nyuma, nyanyukeni kwa upya. Mwendo wa msalaba kuna mahali unaweza kuanguka, lakini simama kwa neema ya Kristo, simama ung'ang'anie huo msalaba. Pana tumaini lako, pana uponyaji wako. Hawa walimfuata Yesu mpaka pale msalabani. Amefika pale Petro na Yohana. Yohana alikuwa na uchungu mwingi sana anapomtazama Yesu pale msalabani. Lakini pia wale akina mama ambao alfajiri leo walikuwa wamewahi, walikuwa na uchungu mwingi. Yesu anapotazama mama yake aliona huruma na maumivu makali sana katika moyo wake. Akaangalia hata ndani ya roho yake majeraha alionao kama mama mzazi. Ndipo anamwagiza Yohana kwamba Yohana, tazama mama yako, mwangalie mama yako. Alipata jukumu la kumlea Mariamu. Walifuatilia hii hatua. Wanapoambiwa hizi habari, wamerudi, wametoka kwenye maficho, wakakimbia mbio kwenda kaburini kushuhudia kilichotokea. Kweli ni habari za kweli. Wamefika mbio moja kwa moja. Petro amefika pale mpaka kaburini, analiingia mpaka ndani, wanakuta kweli Yesu hayupo. Wakakumbuka aliyowaambia, ametangulia Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Kristo amefufuka. Kristo amefufuka. Hayupo kaburini. Furaha iliyoje! Waliodharauliwa walipata heshima, waliotafuta heshima walihangaika, walitumia fedha kuzima habari za ufufuo wa Yesu. Baada ya hizi habari kutapakaa pale chini, walinzi wamekimbia kwa utisho uliotokea. Hilo tetemeko lisilo la kawaida, lilikuwa tetemeko la ajabu sana. Wakakimbia kwamba jamani, yaliyotokea sio ya kawaida. Pilato, hatutaweza kule, hakukaliki. Wamerudi kutoa ripoti, yametokea, wanafunzi wapata habari, habari zimetapakaa. Wakazizima kwa njia ya fedha. Walijaribu kutumia fedha. Soma vizuri hizo injili zinakwambia walitumia fedha nyingi sana kuzima hizi habari, lakini fedha hazikuzima habari ya injili au habari njema ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba nikwambie, mifumo yote tukaitumia kuzima kweli ya Kristo haitafanikiwa katika jina la Yesu kwa namna yote. Injili itahubiriwa, neno la Mungu litasemwa, ufufuo wa Kristo utahubiriwa kipindi chote mpaka japo mara ya pili. Mliopokea neema ya kujua haya, simameni imara, tangazeni habari njema za Kristo mpaka mwisho wa maisha. Msikate tamaa. Kuna hali inatumika kufisha Ukristo, ipo, watakufisha hizi habari. Tangu kipindi hicho Ukristo umewindwa sana. Ninakuomba ndugu yangu, mnaobeba kweli, hawakuachwa wale watu waliotangaza habari za ufufuo wa Kristo, waliumizwa, waliumizwa vikali sana, kwa sababu walisema kweli ya Mungu, walisema kweli kwamba Kristo yu hai, amefufuka katika wafu. Wakasema kwa watu, mwaminini yeye. Naomba mnaotangaza habari za Mungu mkashambuliwa na watu mnaojua, msikate tamaa, simameni imara, tangazeni habari za Kristo bila kuacha, tendeni yaliyo mema bila kukoma, kwa sababu mwisho wa siku mbivu zitajulikana na mbichi zitajulikana. Shika imani yako, usibabaike. Shika imani yako, mwamini Yesu Kristo aliyefufuka. Jambo la msingi ambalo tunaliona katika mistari hii ni kwamba baada ya kufufuka Bwana Yesu aliwaendea wanafunzi. Hakuwa na wazo la kumrudia Pilato, hakuwa na wazo wala hakuwa na ajenda hiyo. Hakuwa na ajenda ya kumrudia askari aliyempigilia pale msalabani. Hakuwa na wazo la kumrudia askari aliyemchoma mkuki. Hakuwa na wazo la kumwendea kuhani mkuu aliyemshtaki vibaya. Hakuwa na wazo la kuendea Mafarisayo wala Masadukayo wala wapinzani wake. Hakuwa na hiyo ajenda. Alikuja neno kwamba amani iwe kwenu. Nami naomba kwa majira haya ambao Kristo unashuhudia na kushangilia na kusherehekea ufufuo wa Kristo, Tubebe ujumbe wa amani kwa watu wote, hata waliotuumiza. Tubebe ujumbe wa amani kwa watu wote. Maadui zako watangazie habari njema za Mungu. Achana na mambo waliyokutendea mabaya, hata kama waliweza kukuangamiza, kuua, achana nayo. Waambie Kristo amefufuka, limbuko la waliolala. Yesu yupo hai, anamiliki maisha yetu, anamiliki utumishi wetu, anamiliki njia zako, anamiliki safari zako, amebeba mateso yako, amebeba mauti yako. Uzima upo ndani yako. Simama na hilo neno kwa maadui zako, usiangalie jambo lolote. Achana na hao waliokutenda yaliyopita. Yesu angeshuka, angerudi kwa njia hiyo, bila shaka angemfuata Pilato au Herode, angewafuata hao, lakini hakuthubutu kuyafanya hayo. Bwana Yesu aliwaambia amani iwe kwenu, akasema mmepewa mamlaka juu mbinguni na duniani, enendeni mkafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Ufufuo wa Yesu Kristo utusaidie kuitangaza amani katika maisha tulionayo, utusaidie kuiishi amani katika kipindi kilicho nacho, utusaidie kuwapenda maadui zetu ambao wametuumiza, tushinde wema kwa ubaya, tusihangaike na ubaya kwa ubaya, tuachane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akujalie ndugu yangu, unasikia ujumbe huu, uachilie yaliyopita. Yesu amebeba hatia zako zote, uko huru ndani ya jina lake. Naomba pia uachilie yale magumu yaliyo rohoni mwako, ambao ezi umeumizwa na kiongozi wako, awe ni askofu wako, awe ni mchungaji wako, awe ni mzee wako wa kanisa, awe ni dikoni wako, awe ni Mkristo mwenzako, awe ni mpagani. Achilia kwa ajili ya neema ya Kristo pale msalabani, ubaki na amani ya rohoni. Amani anayoitoa kwetu ni amani ambayo dunia haiwezi kutoa. Ni amani ya pekee sana, itakukufanya usimame katika majaribu, itakufanya ushinde katika magumu, itakufanya utoke mahali ambapo hapatokeki, wakuone kwa mambo ile. Yeye anaweza hayo kuyatenda kwako ikiwa tutamkubali. Wanafunzi walipopata habari hizi wakapata nguvu mpya ya kumshuhudia Yesu kwa watu wote. Kabla hawakuwa na hiyo nguvu. Yesu aliyefufuka katika wafu ni Yesu ambaye ana uwezo wa kuonekana popote pale. Si Yesu aliyeonekana Nazareti tu ikaishia hapo. Si Yesu aliyeonekana Galilaya tu ikaishia hapo. Si Yesu aliyeonekana Kapernaumu au aliyeonekana Yerusalemu ikaishia hapo. Ni Yesu anaonekana popote pale. Ana mwili mpya, ana ile roho inaweza kuonekana popote pale. Ukimuita mahali popote pale ulipo, yuko tayari kusikia na kujibu haja za moyo wako, kufufua yaliyokufa yakawa hai, ukaona mafanikio katika roho yako, ukaona mafanikio katika uchumi wako, ukaona mafanikio katika ndoa yako. Palipoharibika, yeye yupo kupajenga kwa upya kupitia kumkiri na kukabidhi haja zako. Yesu anaonyesha nguvu kubwa kwa wanaomwamini yeye, kwamba kuna siku tutafufuka pia tutakaokufa kabla ya ujio wake. Hapa tunaponadhirisha kwamba hata makaburi haya ambayo leo tunayajenga na kuyawekea zege zito yatafumuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yatafumuliwa. Mmoja anasema kwamba yaani mimi nikifukiwa hivyo ni kama sitafufuka. Hapana, la hasha. Jiwe lililowekwa kwenye kaburi la Yesu ni jiwe lenye kilo nyingi sana za kutosha, lakini kwa nguvu ile iliyotokea lilitolewa. Wote waliolala watafufuliwa. Kufufuka kwa Bwana Yesu kunatufundisha hayo kwamba atafufuka. Aliyekufa atafufuka, waliolala watafufuka. Na hapa si Wakristo tu, hata wapagani watafufuka. Hiyo nguvu ni nguvu ya watu wote, lakini siri ni kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Hapo ndo pana siri. Hapo ndo ndugu yangu naachwa, utafufuka, kila jicho litamuona akija kutoka mawinguni, na tarumbeta kwa kupigwa, kila jicho litashuhudia. Lakini kunyanyuka hapa kwenda kumlaki Bwana mawinguni ndo pana siri kubwa sana. Nikuombe jiunganishe na yeye Kristo aliyefufuka katika wafu, uwe na hiyo nguvu, uwe na maisha ya ushindi katika nyakati zote na kipindi chote, na Mungu akutetee na kupigania. Niombe sana tuitunze amani. Nirudie tena, tuitunze amani.
Niombe sana tumkabidhi Mungu maisha yetu, yupo tayari kutusaidia. Amani kwa makundi yote, amani kwa makundi yote ndani ya kanisa, vikundi vyote tuwe na amani. Kupishana, tunakopishana twaweza kujibizana katika hoja, lakini mwisho wa siku tukapatana, kwa sababu sisi ni watu wenye akili tofauti. Ninachokiwaza sicho anachokiwaza mchungaji, wanachokiwaza mchungaji sio anachokiwaza wewe, tunatofautiana. Tunapotokea kuna mjadala kwenye vikundi vyetu, tuzungumze hoja zetu, tuzipange vizuri. Mwisho wa siku tunakaa pamoja, tunatenda neno moja la Yesu Kristo tukiwa na amani. Lakini pia kwenye vikao vya baraza, naombeni sana, milango yote ambayo kuna mwanya wa kukosekana kwa amani, tuwe na neno la Kristo aliyefufuka katika wafu, anasema amani na wapeni. Wanasiasa wote, wanasiasa wote, wote wa vyama vyote, tuitafute amani. Ni muhimu sana tuitafute amani katika yote. Tumepewa nafasi ya kutumika katika nyadhifa mbalimbali serikalini, tumepewa nafasi ya kutumika katika taasisi mbalimbali. Ni muhimu sana tuitunze amani. Tunapokutana katika mikutano, basi tuwe na hoja za msingi, tujadili, tuyajenge kwa maslahi pana ya nchi yetu na si vinginevyo. Pasaka hii tusaidie kurekebisha mambo yote yaliyoharibika, yajengwe kwa upya. Tuenende kwa nguvu zote kama Watanzania, tukiwa na pendo la pamoja na amani ya pamoja na mshikamano wa kuchukuliana katika hali zote, tukiwa na mission ya kuitunza amani ambayo Yesu ametuachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiachane. Magomvi si sehemu yetu, mapigano si sehemu yetu, chuki na chuki si sehemu yetu. Tupendane na kuwapenda viongozi wetu waliowekwa kutuongoza kuanzia serikalini na hata katika taasisi zetu za dini. Kiongozi ni kiongozi tu. Mahali pengi nimeambia kwa upande wangu, watu msiniabudu, ila muniheshimu kama binadamu. Hilo tu. Hupaswi kumwabudu mtu, mwabudu Mungu. Ukimwabudu Mungu atakupatia hekima ya kuishi na watu. Ndio kanuni iliyopo. Ukimwabudu Mungu na kumpenda Mungu anakupatia hekima ya kuishi na watu wa hali zote. Hutasita kumpenda kiongozi wako, hutamtukana kiongozi wako. Nashangaa sana, kuna baadhi ya watu wanaweza kuongea ovyo sana kwa viongozi. Unaanza kuwaza hivi, unajua gharama ambayo nchi inaitumia kulinda, huijui. Pamoja na baadhi ya mambo unaweza kuyaona kwamba hayafai, lakini omba mbele za Mungu yakae sawa. Lakini tuko salama wa Tanzania. Naombeni sana, tuombee. Maombi yana nguvu zaidi ya kupeleka ujumbe kwa watu ambao wametenda ndivyo isivyo wakarekebishwa kuliko maneno yasiyokuwa na staha. Tuchukuliana kusameheana kama kanisa popote pale tulipo. Naombeni sana. Ni nia yangu kuona kwamba kanisa linakwenda na kutawaliwa na upendo na sio chuki, migogoro isiyofaa, manunguniko, machukizo, kutetana, mara kushtakiana. Vitu gani tunatoka wapi hivi? Pando la Yesu ni pando jema sana ndani yetu. Tunaliweka wapi? Imani yetu iko wapi? Tumaini letu liko wapi? Tutasema nini mbele za Mungu siku ile? Hakuna mtu atakayeishi milele hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tubebe ujumbe wa amani. Hawa kina mama walipeleka habari njema. Tupeleke habari njema kwa watu kwamba Kristo amefufuka. Tunaishi hapa. Naomba, kuna mambo mengi yanayotukabili kama wanadamu, hatuwezi kuyajua hata yaliyo mbele yetu. Safari moja nilionyesha kitu cha ajabu sana ambacho kilikuwa mbele yangu mwaka fulani ambao sitautaja. Nilipoonyeshwa niliogopa sana. Niliogopa mno. Unajua kuna vitu ukiviona hutamani uendelee kuishi. Mliobahatika kuona magumu, hutamani uendelee kuifikia hiyo siku. Lakini kilichonisaidia ni kuomba mbele za Mungu na si kitu kingine. Nilimuomba Mungu sana. Nilikuwa si mwimbaji, lakini nilikuwa na imani kubwa sana. Mwaka 2000 ni muda. Nilikuwa na imani kubwa sana. Nitamka tu neno tena juu ya mlima mwamba refu tu. Nililala pale nikatamka neno kwa Mungu, haya umeyaona kwangu. Umeridhisha kwamba hayana nguvu nikiomba, kusema ombeni mtapewa. Naomba uniepushe katika hili lisinikumbe. Hilo jambo lilipita kama upepo, nilitikiswa vizuri tu. Walipoona kwamba nakufa, nikanyanyuka na kupata nguvu mpya ajabu sana. Yesu yupo katikati yako.
Anaweza kuifufua ile hali ambayo ilikuwa imeazimiwa juu yako kufa, akakuwekea uzima. Ataibua vilivyofifia kwako, aweke uhai mpya, vitakwenda kwa spidi. Niombe usimame. Uliye na haja kwamba tuombe na wewe juu ya haya, usogee hapa mbele.